Yes, raha ya matani ni kutaniwa tarehe 29 ya mwezi wa 5 2023. Nipo pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam. Hapa ni maeneo ya Ubungo Riverside. Nimekuja kuzungumza na mashabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Si unafahamu mtani kujisemea temba, alizani poa poa kumbe so poa. Waarabu wameamwaga mchuzi pale pale katika dimba la Mkapa. Simba akifanya yake katika dimba la Mkapa, wanahisi Simba anabahatisha. Ladha ya kimataifa wameipata siku ya jana. Sisi tunawapa salamu za pole watani wetu wa jadi Young Africans kwa kupoteza mchezo wao dhidi ya USM Alger. Tuambie tu chimbuko la wekundu wa Msimbazi, Simba ni Waarabu, sisi ni Waarabu, hakuna uzalendo ndani yake, ni utani kwenda mbele. Naitwa Hamis Jayara Mpemba mwenye majina yake Brazil. Niko na Michael Sai nyuma ya kamera. Subscribe, like, comment na share kile ambacho sisi tunafanya. Watu wengi kweli kweli wapo katika utafutaji wa riski na kwenda kuzungumza nao mashabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Wamepokeaje kwanza matokeo ya mtani? Alafu cha pili tutakwenda kuzungumzia klabu yetu na kuuliza swali. Bana, asubuhi umeamka, kati ya uto na andazi, bora nini?
Uto. Uto, bora ndazi.
Bora andazi.
Bora ndazi.
Kwa nini bora andazi?
Maana amepigwa na Mwarabu. Ni kwamba amepigwa vibaya.
Kwa hiyo wanasema Waswahili kwamba usimcheke, usimtukane mamba kabla hujavuka mto, ndio kilichowakuta.
Ndicho kilichowakuta, maana jana wanashangilia wakati bado ubingwa, bado ushindi hawajaupata. Maana kwa kusawazisha tu wanaweza kushangilia. Badala watulie.
Kuna memes zilikuwa zimeandikwa kwamba hata hawajamaliza kutetema vizuri, wauni wametia tena chuma cha pili.
Ndivyo ilivyokuwa. Yaani kidogo tu wanataka kutetema, karudi tena kambani Mwarabu.
Toa salamu za pole kwa watani wenu wa jadi Young Africans, walizani poa poa kumbe so poa. Ah, si debi Nyamwezi.
Ah, CDB Mnyamwezi. Walizani poa kumbe sio poa.
Wapeni salamu za pole.
Ah, tushawapa pole. Tushawapa pole toka jana.
Tuambie kwanza mambo hapa yanaendaje, lakini pia ujitambulishe jina lako, unafanya shughuli gani hapa?
Aha, mimi hapa nipo hapa na genge langu hapo nauza matunda.
Ndio. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mbombo.
Mbombo.
Ya.
Mbombo ni shabiki kindakindaki kwa klabu ya Simba.
Mimi kindakindaki.
Tueleze kwanza Simba yako unaionaje msimu huu? Wachezaji 7 wameingia katika tuzo za mchezaji bora. Pengine mnaona Simba ikienda kukusanya zile tuzo za ligi kuu?
Inastahili. Inastahili. Maana Simba kwanza inaanza na magoli.
Ndio.
Simba ndio timu pekee ambayo ina magoli mengi.
Ndio.
Kukosea hapa tulipokosea ni mambo madogo madogo tu haya. Ni bado ni timu ni bora Simba.
Ndio.
Ya. Kwa hiyo vitu tunaamini kabisa Simba yetu ni bado iko vizuri. Hatuna pressure nayo. Ni mambo madogo madogo tu baadaye wanaweza kurekebisha. Yanarekebishika kabisa.
Kwa maneno yako ambayo unazungumza, pengine tunaiona wapi klabu ya Simba msimu unaofuata?
Klabu ya Simba msimu unaofuata naamini kabisa yale makosa yataenda kutatuliwa. Itakuwa bora zaidi. Tutafanya makubwa zaidi.
Kuna wachezaji kadhaa ambao wamechaguliwa ndani ya tuzo za mchezaji bora. Hebu tueleze kwako wewe kama shabiki wa klabu ya Simba, mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC ni nani? Mchezaji bora wa CAF Champions League kutoka Simba ni nani? Mchezaji bora wa michuano ya Azam Sports Federation Cup ni nani? Wachezaji watatu hao, tupe takwimu zao.
Watatu kwenye klabu ya Simba. Tukianza na Chama kwanza.
Anachukua mchezaji bora wapi sasa? Ligi kuu, Champions League ama Azam?
Ligi kuu.
Ligi kuu.
Ligi kuu.
Kwa nini Chama?
Chama kaibeba sana timu.
Ndio.
Kaibeba sana timu. Kaibeba, yani kifupi kwamba kaibeba timu yani.
Mchezaji mwingine
Mchezaji mwingine pale Baka Inonga.
Inonga anastahili kuchukua katika michuano gani kati ya Azam Sports Federation na Champions League?
Inonga. Ana hapa hapa kwetu hapa kwanza. Hapa hapa kwenye Champions League.
Beki bora.
Beki bora.
Mwingine wa mwisho
Wa mwisho aya, wa mwisho ambaye anamkubali sana pale kwamba la. Huyu hata huyu mgeni huyu Baleke.
Baleke. Nikushukuru sana.
Asante sana.
Yes, niko na shabiki mwingine hapa wa klabu ya Simba anazungumza machache. Mambo vipi?
Na safi kaka.
Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Michael Jeremia Otama, Riverside boda boda.
Boda boda.
Yeah.
Tueleze kwanza hapa maisha yanaendaje hapa ya utafutaji wa riziki?
Maisha tulivyofurahia sana jana, Yanga wamepigwa vibaya, walisherekea sana, wanatupigia tarumbeta nyingi sana hapa. Hapo hawakujua matokeo itakuwaje.
Ndio.
Ndio kabisa.
Tueleze baada ya kipigo kile watani ilikuwaje hali huku Riverside siku ya jana?
Walirudi hapa, wanapita hapa na magari zao makosta hizi, lakini wamekaa kimya. Tukauliza vipi huko?
Kana kwamba wafahamu nini kimetokea.
Tarumbeta wameificha chini ya siti nyuma. Hawapigi kelele wala nini.
Tueleze sasa, kama shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, mnawashauri nini watani? Maana wanatamba alafu wanachokideliver uwanjani ni tofauti na kile ambacho wanakizungumza.
Watani wasirukeruke sana. Simba iko vizuri. Mimi nawashauri wana Yanga warudi Simba, wasiende Yanga. Yanga hamna timu.
Kwa mashabiki wenzako wanaambia watoke Yanga waje Simba.
Waje Simba wote.
Asante sana.
Nashukuru sana. Waambie wanashabiki.
Yes, mtazamaji wa Simba Fans TV, hapa ni katika eneo la bodaboda Ubungo Riverside. Mashabiki wanazungumza wengi. Niko hapa na brother, ngoja tuweze kuzungumza naye. Yeye ni shabiki wa club gani? Mambo vipi kaka?
Safi, hali vipi?
Salama kwema?
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Salum. Ehe.
Unafanya shughuli gani hapa Riverside?
Mimi ni fundi viatu.
Fundi viatu. Tueleze kwanza, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi Yanga.
Yanga.
Ndio.
Jana amechezea kipondo watani wa jadi. Pengine neno gani unaweza kuzungumza? Hii ni TV ya Simba, lakini pia sisi ni watani wa jadi, tumewafuata leo tuweze kuzungumza nanyi. Unawaambia nini wana Yanga wenzako baada ya kipigo kile? Mwarabu amekulamisha goli mbili.
Mimi kwa usemi wangu bado mechi haijaisha.
Mechi haijaisha.
Ndio.
Amekufunga kwenu.
Sawa, kufungwa kwetu sio tija.
Sio tija.
Ndio.
Goli mbili shekhe.
Ule ni mpira.
Ehe.
Kwa sababu mpira hauna nyumbani wala ugenini.
Kwa mpira ule ambao ameonyesha Mwarabu, unaona dalili yoyote kwenda
Ndio.
Acha bana. Au ndo mnatembea na rekodi mlimtoa mtu fulani, huyu mgumu.
Ndio, rekodi na naye na kubeba.
Rekodi inakubeba.
Ndio.
Kwa hiyo tunaiona Yanga ikifanya vizuri au?
Ndio. Kwa mtizamo wangu mimi.
Acha bana. Wale hawakalii meza, wale wanakalia majamvi, hamna kupindua meza.
Kama atakalia meza, hata wakalie meza, sikalie meza, kalie majamvi, bado mechi haijaisha.
Bado mechi haijaisha. Mna matumaini wana Yanga.
Ndio.
Basi niwape pole.
Sawa, kama unatupa pole basi na wewe mechi ikiisha njoo tena.
Mimi nitakuja.
Okay.
Lakini sasa tuna uzalendo.
Sawa.
Au sio? Poa poa.
Poa poa.
Bana, mashabiki wa Simba Sports Club hao wametoka kutamba, lakini nimekutana na shabiki wa Yanga anasema haijaisha hadi iishe. Mtanange ni mkali, dakika 90 zitazungumza kule Algeria. Naendelea kuzungumza na wadau mbalimbali hapa. Yoyote yule ambaye ni shabiki wa Simba, shabiki wa Yanga, tutazungumza naye. Mambo vipi kaka?
Safi safi, niko fresh.
Uko poa? Uzi nyekundu hii, wewe ni shabiki wa Simba au Yanga?
Mimi mshabiki wa Yanga.
Yanga. Yanga mmejazana kweli kweli hapa kijiweni. Kwanza poleni na matokeo.
Tunashukuru afu sisi Yanga tuna afya bado.
Afya ya nini wewe?
Tuna afya, tuko vizuri, tuko vizuri.
Afya gani? Afya gani? Jana mlikuwa mmepigwa vikumbo, mnaruka, mna afya, afya mnaitolea wapi?
Hakuna cha kikumbo brother. Ile tumeteleza padogo, wameshinda wao, dakika 45 zimeisha, bado 45 zijazo.
Kuteleza padogo mmefungwa nyumbani?
Tumeteleza, nakwambia tumeteleza sababu na uhakika na kikosi changu ni kikosi imara, kikosi bora, hakijawahi kutokea.
Swali la kizushi.
Hakuna timu ya kumsumbua Dar es Salaam Young Africans, hakuna.
Swali la kizushi.
Naam.
Simba anamfunga Mwarabu hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nini kilishindwa jana kutokea kwa Yanga?
Nimetoka kukuambia kwamba ni mpira.
Na tukubaliane kwamba hamjawahi kumfunga Mwarabu katika msimu huu hapa.
Tumeteleza.
Alikuja hapa Club Africain hamkumfunga, alikuja hapa Al Hilal hamkumfunga.
Ni kweli ni kweli, ila safari hii anapasuka.
Lakini Monastiri ndo mlibahatisha.
Sio tulibahatisha she, tulishinda.
Mlibahatisha shehe bana.
Kubahatisha ni kitu gani? Hakuna bahati.
Si yule pale Alja
Hapana, hakuna bahati kwenye mpira, hakuna bahati.
ipo.
Hakuna. Hakuna bahati. Ni mpira, ni mpira unachezeka.
Kwa nini unasema kuna bahati?
Unapozubaa mwenzio anachukua pointi 3 anaondoka.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba Yanga jana alishindwa.
Yanga jana wamezidiwa kidogo, sio sana.
Alizidiwa. Kwa nini kidogo? Yaani kuzidiwa kaka.
Wamezidiwa kidogo kwa sababu hata ukiangalia mpira ulikuwa umebalance. Ndio, mpira ulibalance.
Mnategemea kufanya makubwa kule ugenini?
Tuna mpango wa kwenda kuburuza sijui jamvi lile wanakalia sijui ni kitu gani. Tunaburuza, tunachukua, tunatupa pembeni, afu sisi tunaendelea na safari.
Acha ba.
Kombe lazima lije hapa.
Ila hii jezi nyekundu imekupendeza, fanya uamini Simba.
Hii sio jezi, sio jezi.
Hii ni nguo nyekundu imekupendeza.
Hii
Imekupendeza wewe ulivyotulia kwanza.
lakini sio jezi.
Sawa, sio jezi, nguo nyekundu.
Naam, ni nguo imenipendeza.
Imekupendeza.
Wasema wewe, Hii nimevaa tu lakini haikunipendeza hata ukiangalia.
Dam dam. Haikukupendeza wapi?
Nakwambia tena.
Imekupendeza
Sasa nikukaribishe tu. Uje airport uje kupokea kombe.
Kombe lipi?
La shirikisho.
Kombe lipi?
La shirikisho tunaenda kuchukua kwetu.
Acha masiara.
Na ndio maana tumeanzia nyumbani. Tumeanzia nyumbani.
Mmefungwa,
Ili tukalichukue kule. Sio tija, tuna uhakika. Tuna uhakika.
Meza nyumbani
Tuna uhakika, sisi tuna uhakika. Wana pressure wao, ila sisi hatuna pressure.
Kwa kufuata wewe
Yaani wao ndo wanaishi kwa pressure.
Mwarabu kwa kufuata wewe
Yaani sasa hivi ukienda kuwagusa mioyo yao inadunda brother, inadunda. Yaani hawana amani. Bado mioyo inawadunda. Nakwambia Tuko vizuri.
Wamekufunga.
Hawajanifunga, wanaongoza.
Wanaongoza.
Wanaongoza. Dakika 45 za kwanza wanaongoza.
Asante, anasema wanaongoza.